Na tunaelezwa kwamba shughuli za Uswahilini kama vile ngoma pamoja na mambo ya kusutana. Na leo tunafikia tamati ya simulizi yetu ya maisha ya Uswahilini na tunaangazia tamaduni ya maisha ya Uswahilini ambayo ni maisha ya raha kila inayoitwa leo. Kwenye mitaa ya Uswahilini burudani kubwa ni kama vile ngoma za asili, yaani kama mdundiko pamoja na vigodoro, kitu ambacho kinawapa furaha wakazi wa mitaa hiyo. Lakini pia umbea na kusutana nako ndiko kwenyewe. Ungana sasa na mzee wa Uswahilini Ngarayai Ole Kimosa akimalizia simulizi yake ya maisha ya Uswahilini kwenye mitaa ya jiji la Dar es Salaam.
Kuna vitu ambavyo huwezi kuvikosa Uswahilini kama vile vigodoro, kucheza ngoma, kusutana, kitu ambacho huwezi kuvipata ushuani. Lakini kwetu sie Uswahilini, haya ni maisha ya kawaida tu.
Hili ni jambo la kawaida wenzetu tuliowakuta hapa Tanzania. Sasa tukisema sisi vigodoro hatuvipendi, sasa wewe huwezi kulizingatia nani hii jambo hilo la vigodoro. Vigodoro kama kawaida tumewakuta wenyewe wa Tanzania hapa.
Hayo ndo maisha yetu na ndo mazingira yetu ambayo toka tunazaliwa mpaka sasa hivi ndo tumeyakuta, na hatuwezi kuyabadilisha kwa sababu tayari ukisikia Tandale unajua Uswahilini.
Je, unafahamu kusuta?
Yaani ndoyo huyo. Yaani japo na umbo langu hili hili mtoto wa kike. Yaani mrefu utafikiri vile swala. Asikie asikii wala aone. Japo wewe mzuri, basi peleka botiki ukauze. Habari ndio hiyo. Naongea na huyo Mwafula. Mtoto wa kike mwenye sura dundo limitai. Mjini mipango. Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. We pita chini, mimi napita juu. Tumekutana selo, ulayani kila mtu maisha yake. Sikufagili sikuandafii.
Uswahilini mtu anaweza kutunza pesa, kuandaa ngoma na kualika watu eti waende kumsuta fulani.
Ikibidi kama mama mkwe analeta matatizo, nimepewa pesa kwenda kuzungumza. Mimi changu si pesa tu bwana, yote maisha. Akileta ujinga mama mkwe anachambwa tena anachambwa, habakishwi.
Kweli wapo watu wanaekeza hela zao, wanaenda kusutana, wanachukua kigoma au benbati, twende tukamsute fulani au kiki kiki kiki, wanapiga tena hapo, wenzetu wanacheza, wanaojua kucheza. Wanaenda kumsuta mtu.
Ala, kumbe ndio hivyo. Nina imani umejua Mswahili ni nani na Uswahilini ni wapi na maisha ya Uswahilini kwa ujumla. Na mimi Mswahili mwenzio naishi huku Uswahilini. Kutoka Tandale kwa Mtogole jijini Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC Aridhio.